Kamati ya Bunge ya Uwekezaji na Mitaji ya Umma PIC imetoa maagizo matano kwa serikali ikiwemo kupitia upya sheria ya bandari ili baadhi ya mali za wakala wa huduma za meli zirejeshwe ili kuwezesha utendaji wenye tija zaidi. Hayo yamesemwa leo Jumanne Oktoba 25 mwaka 2022 na makamu mwenyekiti wa kamati hiyo George Malima walipokutana na wakala wa huduma za meli Tanzania kuchambua taarifa ya utendaji wa wakala huyo.
Leo tumekutana na kampuni ya wakala wa meli. Ni kampuni ambayo inamilikiwa na serikali ya Tanzania, na kamati hii ya uwekezaji mitaji ya umma jukumu lake ni kusimamia mitaji yote ya serikali au ya umma inapowekezwa. Kwa hiyo kampuni ya wakala wa meli ni moja ya makampuni ambayo kamati yangu au kamati hii ya uwekezaji mitaji ya umma PIC inafanya kazi ya kuzisimamia. Kwa leo tumewaita katika kamati hii ili kujua utendaji kazi wao unaendeleaje, na nataka nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya juhudi kubwa ambazo anaendelea kufanya na hasa kuhakikisha kwamba uwekezaji mitaji ya umma kwenye makampuni mengi ya serikali yanayomilikiwa na serikali inafanya kazi yake kama ilivyokusudiwa. Kampuni hii ya wakala wa meli imekuwa ikisuasua utendaji wake. Ziko changamoto of course, ziko changamoto za kisheria ambazo huko nyuma ya kampuni hii ilikuwa chini ya shirika la reli la Tanzania, baadaye ikahamishiwa TPA, Tanzania Port Authority, na sasa inajitegemea kama yenyewe. Kwa hiyo kuna baadhi ya mali ambazo zinatakiwa zihamie kwao, lakini kwa sababu ya sheria ile ambayo iko mpaka sasa hivi, ambayo sheria ile ya bandari, ziko mali ambazo wanadhani kama wangerejeshewa zingeweza kuwasaidia sana kuendeleza kampuni ya meli ikafanya vizuri zaidi, lakini bado haijafanikiwa kwa sababu ya sheria ile iliyopo haijabadilishwa. Na Mheshimiwa Rais amefanya uteuzi sahihi sana, kuanzia mwenyekiti wa bodi, anaonekana ni mtu mwenye mawazo mapana, mwenye shauku ya kutaka kufanikisha shirika hili, lakini pia mtendaji mkuu ambaye amekuwa mzoefu, alikuwepo kipindi cha nyuma, akaenda TPA, amerudi tena kule. Wakati tunahojiana nao wameonyesha kwamba wana shauku na wana upeo wa kutosha kwa ajili ya kazi hii ya wakala wa meli. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa kushirikiana na wabunge na hasa wa kamati hii tunaweza kuwasaidia wakafika mahali wakafanya vizuri sana. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais kwa sababu ya kutoa fedha. Mpaka sasa hivi wana ukarabati wa meli nyingi ambazo zilikuwa zimeharibika. Kwa kuna meli kama 10 zinafanyiwa ukarabati. Kwa hiyo tunaamini kulingana na ripoti tuliyoiona na maelezo ya watendaji, mtendaji mkuu na mwenyekiti wa bodi, kampuni hii tutaendelea kuiguide, tutaendelea kuiangalia kwa karibu na tutaendelea kuisemea bungeni ili serikali ifike mahali ione zile changamoto ambazo ziko ndani ya uwezo wa serikali ziweze kutatuliwa ili kampuni hii ifanye vizuri. Tunaamini sana biashara ya maziwa makuu ni biashara kubwa sana, inaweza kaongeza kipato na uchumi wa nchi hii kwa haraka sana kama zile changamoto ambazo zipo sasa zitaondolewa. So far hakuna data kamili kwamba sasa hasara imepatikana hivi, lakini tunasema kwamba kama zile mali ambazo zinaangukia kwenye shirika hili la wakala wa meli, sheria ikibadilishwa zikatoka TPA zikaenda kwao, zitaongeza ufanisi wa shirika hili. Kama nilivyosema, hazijafanyiwa tathmini kwamba zina thamani gani na nini, lakini ziko mali, kwa mfano karakana ambayo inatumika kwa ajili ya kutengeneza meli bado iko TPA kwa mujibu wa sheria ya bandari. Kuna hata baadhi ya meli, kuna meli moja ambayo bado na yenyewe iko chini ya TPA. Na kuna mali zingine ndogo ndogo, majengo. Lakini yote hayo ya sheria ikibadilishwa yakawa mali ya wakala wa meli, tunaamini na kulingana na wanavyosema wenyewe yataongeza spidi ya utendaji kazi wao mzuri. Shirika litafanya kazi kwa ufanisi. Wakala wa meli sasa hivi meli zinazofanya kazi ni tatu, lakini jumla wana meli nadhani zaidi ya 10, isipokuwa zingine zote ziko kwenye matengenezo sasa. Kila meli na iko kwenye hatua, lakini pia kuna ujenzi wa meli mpya. Nadhani mnafahamu serikali imetoa fedha, zinajengwa meli mpya sasa katika maeneo mbalimbali, katika ziwa Tanganyika, kuna ziwa Victoria, ziwa Nyasa. Lakini kwa sasa meli zinazofanya kazi ni tatu na zingine ziko kwenye hatua mbalimbali za matengenezo. Baada ya muda mfupi zitaendelea kuongezeka, lakini hizi tatu zinazofanya kazi tumeona kwamba uzalishaji wao unaenda vizuri. Kwa hiyo wakipata meli zingine zikaongezeka zikafika hata 10 tu, shirika hili linaweza kufanya kazi vizuri zaidi. Kwa hiyo tunaipongeza sana serikali kwa kuweka fedha, kuwasaidia fedha kwa ajili ya kutengeneza hizo meli zingine ambazo zimeharibika. Kama kamati sisi tumeshauri mambo kadhaa. Kwanza tunaishauri serikali kupitia upya sheria ya bandari. Sheria hiyo itawafungua hawa wakala wa meli kupata baadhi ya mali ambazo wanadhani zikirejeshwa kwao zinaweza kuleta tija katika utendaji wao wa kazi. Lakini sisi kama kamati tumeshauri waendelee kuwajengea uwezo wafanyakazi, hasa wale wanaoshughulika na matengenezo ya meli. Katika ripoti yao tumeona kwamba wana upungufu wa technician wale wanaofanya ukarabati wa meli. Kwa hiyo kama shirika, kama kampuni ione uwezekano wa kuongeza idadi, yaamini kuwasomesha zaidi idadi ya wafanyakazi au hao matechnician ili wawepo wa kutosha na waweze kufanya kazi kwanza kwa weledi, lakini wakiwa wengi watafanya kazi kwa haraka zaidi. Kwa hiyo meli nyingi zitakarabatiwa kwa muda mfupi. Lakini pia tumeshauri hata upande wa idara ya rasilimali watu, upande wa uhasibu, kwa ajili ya kudhibiti mapato, basi ni muhimu sana pia au wahasibu wajengewe uwezo ili waweze kuwa katika kiwango bora kabisa cha kufanya kazi zao za kihasibu. Lakini tumewashauri pia kudhibiti matumizi. Katika kazi kama hizi lazima tuhakikishe kwamba mapato yanakuwa juu kuliko nini? Kuliko matumizi. Kwa hiyo tumeshauri wadhibiti matumizi. Lakini tumewashauri pia kama kamati, tumesema waangalie sasa hivi dunia imefunguka. Biashara hii ya usafirishaji wa mizigo na mafuta kwenye maziwa makuu, lakini pia kwenye bahari ya Hindi, sasa hivi ni biashara ambayo inafanyika duniani kote. Sasa sisi bado tuko nyuma, tunatakiwa tuanze kufikiri namna ya kuongeza meli nyingine kubwa za kubeba mafuta, za kubeba mizigo na kupeleka katika nchi za mbali. Tusiishie tu katika nchi ya Uganda, nchi ya Rwanda, lakini ziende mbali zaidi. Na kwa kufanya hivyo ndio tutatengeneza faida.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha.
He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.